Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview na askofu ama niseme Bishop Josephat Gwajima hapa katika kanisa lake ama ofisini kwake, ndani ya ofisi yake. Mimi naitwa Catherine Kahabi. Ni kufuatia video ama pictures ambazo zilikuwa zimetrend jana kwenye social networks kuanzia Instagram, Facebook, Twitter na mitandao yote ya kijamii ambayo unaitumia wewe mtazamaji, ikionyesha tukio ambalo sitaki kulizungumzia. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi Mei 2019. Tuko hapa mubashara na Askofu Gwajima ambaye tutazungumza naye mawili matatu. Ana nini cha kutuambia, lakini amezungumza mambo mengi sana leo katika press conference ambayo alikuwa ameitisha waandishi hapo. Heshima yako mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Asante sana. Asante sana Kahabi.
Pole sana kwa kilichotokea, na hebu tuende moja kwa moja kwenye point. Mwanzoni pale ulizungumza ukasema kwamba hivyo ni vita ambavyo vinazidi kukufata wewe kama mtumishi wa Mungu kutokana na kazi ambayo unaifanya. Hii imekaaje kwa niaba ya watazamaji?
Ni vizuri Kahabi kufahamu kanuni ya maisha kwamba ukiwa na bunduki ni rahisi sana kumlenga tembo, ni ngumu sana kumlenga sungura. Kwa kadiri unavyokuwa na kuwa mtu mkubwa sana kwenye kila kitu, kiuchumi, kiutawala, kisiasa na kwa namna yoyote, unakuwa target ya adui zako wengi. The more you grow in life, you create so many enemies and so many friends. So sio ni ajabu kama adui akiamua kujaribu kutake advantage ya kushoot down kwa sababu ya jinsi wewe ulivyo. Kwa hiyo
Na unadhani kwa nini ni wewe? Why not Bishop Kakobe? Why not Mwingira? Why not Mama Lwakatare? Why wewe?
naturally Mungu anapowaita watu, kila mtu ana wito wake. Kuna mtu ameitwa kwa ajili ya faraja ya watu, kuna mtu ameitwa kwa ajili ya kuombea wagonjwa, kuna mtu ameitwa kwa ajili ya kuwatia moyo watu wapate fedha, na kuna mtu ameitwa kwa ajili ya taifa. Mtu aliyeitwa kwa ajili ya taifa, mzigo wake, akili yake ni taifa. Mimi tangu mwanzo wito wangu ni taifa la Tanzania. Kwa hiyo nikiwa nazungumza, nazungumza taifa, naota taifa, nawaza taifa. Kwa hiyo lolote linalonitokea mimi lazima liwe la kitaifa, wala sio la kimtaa au la kiwilaya. Kwa hiyo ndio sababu mambo ya kitaifa yananifuata, kwa sababu ya nature yangu nilivyo.
Mimi binafsi nimeshuhudia leo wakati ukizungumza na baadhi ya waumini wako ambao walikuwa wamefika kuhudhuria press conference, mtazamaji, iliyofanyika hapa katika kanisa la Bishop Gwajima, ambapo asilimia kubwa wameonyesha kukataa na kutokubaliana na kile ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao, na wameonyesha kwamba wanakuamini wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umetumwa kwa ajili yao, na nimeshuhudia wengi wakionyesha kwamba kutetea na hata kupinga. Sasa swali langu inakuja kwamba kutokana na pale ambapo waumini ulipotamka kwamba wakubebe kwenye maombi, na wewe umekuwa ni mtumishi ambaye umewasaidia pia watu wengi tofauti na watumishi, waumini ambao wako nje ya kanisa lako la Ufufuo na Uzima. Unadhani kuna haja yoyote ya kuomba msaada ama nguvu kwa watumishi wengine, maaskofu wengine, wachungaji wengine wakubebe kwenye maombi ili ile imani ambayo wameibeba ama wameendelea kuwa nao watumishi wako ama waumini wako wa Ufufuo na Uzima, ili pia hata watu waumini wa madhehebu mengine nao wawe kama waumini wako?
Ukisema nguvu haitoshi. Kuna nguvu za aina kama nne hivi. Mtu mwenye fedha nyingi, hiyo ni nguvu ya fedha, inaweza kubadilisha mambo. Mtu mwenye elimu kubwa, hiyo ni nguvu ya elimu, inaweza kubadilisha elimu. Mtu mwenye mamlaka, position, power ya kiserikali au ya kisiasa, hiyo nayo ni nguvu. Mtu mwenye Mungu pia naye ana nguvu za Mungu. Kwa hiyo nguvu ninayoitegemea mimi ni of course watu wanajua, they know what you can do and they know what you cannot do. And nguvu ya Mungu pamoja na watu wengine walio kwenye mamlaka na mamlaka za kiserikali. Kwa mfano, nimetoa taarifa moja kwa moja kwa watu wa TCRA kufuatilia, kwa sababu kama video inapostiwa ina maana yuko aliyeipost. Pamoja na kwamba ni kwenye Instagram, lakini yuko aliyeipost. Ukitaka kufuatilia kumpata utampata. Ukimpata unamuuliza ulitoa wapi, nani ameitengeneza. So ni rahisi kabisa. Kwa hiyo sidhani kama ni issue kubwa sana ambayo it must involve everybody. It will involve individuals who are willing to help. But whether one go with me or without me, I will still go.
GWAJIMA ni jina kubwa sana ndani na nje ya Tanzania, ama niseme Afrika Mashariki, tukiongelea kwa upande wa maaskofu ama watumishi wa Mungu. Na jana tulivyoona kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alivyoposti katika mtandao wake wa kijamii kuhusiana na wewe kuhitajika kwenda kuripoti katika kituo ama makao makuu ya polisi Central, na jinsi ambavyo leo press conference ilivyofanyika, imeonekana kama agizo la jana kama leo kuna mkanganyiko fulani hivi, na nimesikia kama baadhi ya watu wakizungumza pale wakati unamaliza kufanya press conference, kama inaonekana kwamba pengine kuna kitu chochote labda au ulijiwahi kwenda kuongea kwamba kwa nini haikwenda vile. Unadhani kwa nini imekuwa tofauti?
Sasa kama mimi kwanza sikupata taarifa kwamba nimeitwa, isipokuwa nimewasikia watu wanasema nimeitwa. Kwa mimi sikuwa na taarifa kwamba nimeitwa nikaripoti, sikuwa na taarifa. Kawaida ya kumuita mtu, unamuita kwa wito maalum wa kipolisi. Huwezi kumuita mtu kwenye peji yako. Kama ni kwenye peji mtu aliweka ni kwa ajili yake na kwa furaha yake na kwa faida yake. Lakini kama ni kuniita ama nipigie simu ama aniite kwa namna nyingine, lakini mimi basically sijaitwa, lakini nasikia watu wanasema kwamba umeitwa. Sijaitwa mimi.
Hii kauli ya kusema kwamba baada ya Mambosasa kuzungumza imeonyesha kwamba ameongea kama vile ni msaidizi, yani ameongea in polite way. Hii imekaaje?
Umuulize yeye sasa.
Kutoka kwa
Kwa sababu mimi naitwa Askofu GWAJIMA na yeye anaitwa Mambosasa. Sasa ni yeye sasa umuulize kwamba kwa nini kaongea hivyo. Lakini kimsingi ukiangalia vitu vile unaanza kukama kwenye sense. Normally mara nyingi you don't judge the book by its cover. Ukaona cover la nje ukasema kitabu kibaya. Normally wanadamu wa kawaida, when you go through pages, page 1, page 2, page 3, unaanza kugundua hiki kitu kina tatizo. Kwa hiyo ule yeye mwenyewe kusema hivi na kusema vile, sasa hiyo ni yeye mwenyewe sasa, sio mimi tena.
watu wengi walitegemea kufuatia kwa video na pictures hizo ambazo zimetrend, pengine itakuletea shida katika familia yako, na kile ambacho mke wako mpenzi alichokizungumza kwenye madhabahu pale, ameonyesha ni kwamba yeye yuko bega kwa bega na wewe na haamini kile kilichotokea na anakuamini sana, kitu ambacho kimeenda tofauti na fikra za watu. Watu tulitegemea kwamba kutakuwa na ngumi kidogo ama majibishano nini.
Tapiga kelele.
Unadhani yani hii imekaaje, unaizungumziaje? Unadhani kwa nini ameamua ku hivyo, au watu wanaamini, au tusemeje kwamba amefanya hivyo madhabahuni ili ionekane imeclear, lakini nyumbani vita, au imekaaje?
Heshima haiji kwa siku moja. Heshima huwa inajengwa. Integrity in life does not come in a single day. Huwa inajengwa. Na huwa inajengwa kupitia matendo ya mtu ya siku kwa siku. Kuna mambo ambayo mtu anajua hili hawezi kufanya. Wanaweza kukusingizia wewe Kahabi jambo lolote, lakini wakisema Kahabi anavuta bangi, mtu atasema a a a, semeni mengine, lakini kwenye bangi hapana, hapana. Akasema Kahabi ni jambazi, a a mm. Kuibia mtu hela Kahabi kama zimeachwa mahala fulani dola 3,000 anaweza, ila ujambazi hawezi. Kwa hiyo mke wangu anajua kuna mambo ambayo siwezi kufanya wala hayawezi kufanya. Niko na yeye zaidi ya miaka 24 sasa, so it's obvious.
Na imezoeleka kwamba siku zote ukweli huwa hausambai sana tofauti na uongo. Unadhani tukio hili limeweza kuathiri vipi huduma yako, lakini pia kuathiri vipi title yako ya Askofu GWAJIMA alikadhalika katika kizazi chako?
Imeathiri kwa uzuri, kwa sababu nakumbuka vizuri Yesu alipokufa msalabani akazikwa, akawa kaburini. Kabla Yesu hajafa alikuwa amesema siku ya tatu nitafufuka, alikuwa ameahidi. Sasa ilikuwa ahadi mbaya sana, kwa sababu wale waliokuwa wanamuua Yesu lengo lao ni kumkomesha. Huyu akome kabisa, huyu apotee kabisa, huyu aishe kabisa. Lakini anasema mimi jamani, siku ya tatu nitafufuka. Kwa hiyo wale watu wakaona huyu tuhakikishe amezikwa, na wameweka walinzi, wakaweka walinzi. Walinzi wakae kwenye kaburi ili kabisa tukomeshe mtindo huu wa watu kujisema ni Mungu wakati sio Mungu. Tukomeshe mtindo huu wa watu kusema watafufuka wakati wana mipango mingine. Wakaweka walinzi. Siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu asubuhi na mapema, malaika alishuka kutoka mbinguni, sura yake ilikuwa kama umeme, mavazi yake meupe kama theluji, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Yesu akafufuka. Sasa walinzi walipoamka Wakaenda kuambia makuhani kwamba Bwana amefufuka. Wakaenda kuambia waliokuwa na lengo la kumsulubisha, Bwana amefufuka kama alivyosema. Sasa wale watu wakaona wataaibika, wakasema Bwana, msiseme amefufuka, chukueni fedha hii hapa. Biblia inasema wakawapa fedha nyingi, wakawaambia kwamba msimwambie alifufuka, nendeni mkamwambie. Tulipokuwa tumepitiwa na usingizi, wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba. Unaona? Kwa hiyo watu wakaenda kusambaza kwamba Bwana hajafufuka, isipokuwa tulipitiwa usingizi kidogo, wanafunzi wake wakaenda wakamuiba. Hiyo ilikuwa ni negative impact. It was very negative. Lakini je, injili ya Yesu sasa haijaenea kwa sababu ya uongo ule wa kwanza? No. Kweli itasimama kwa kweli daima.
Na wakati wa press conference ikiendelea ulizungumzia kwamba hizo video wakati zinasambaa huko umeziona. Yani it was like kama ulikuwa umepumzika ama ulikuwa unaendelea na shughuli zako nyingine, umekuja kuziona asubuhi. Je, asubuhi kwa maana ya leo, na ulizungumzia
Asio asubuhi leo, ni jana, ni jana, jana.
okay, ni asubuhi ya jana. Okay, umezungumzia ni asubuhi ya jana na video zimetrend. Umepataje muda kwa muda mfupi hivyo kuweza kujua hizi ni video, yani kuzungumzia swala la editing, umesema kwamba zimeeditiwa, sio kweli. Sasa hiyo distance ya muda
Zimeonekana asubuhi mpaka kuja kusema leo ni masaa 24 tayari. Utakuwa mtu wa ajabu kama ndani ya masaa 24 huwezi kufanya analysis.
maanake ukulala usiku kucha umekesha.
Sijui kukesha, it's too easy.
Okay.
Ukiweka maziwa na asali unaweza kufananisha kwa sababu vyote ukivinywa havidhuru. Lakini ukiweka maziwa na sumu, it's too easy to identify. Ni kwa mfano wewe tukasema sasa hivi huyu Kahabi huyu hana akili timamu. Nikiongea na wewe tu dakika moja nitagundua una akili timamu. Kwa hiyo mambo ambayo si kweli, it's so easy to identify na kujua hiki sio kweli. After all, anayedaiwa kufanya si ni mimi? Kama nimefanya sinajua, hata kama wewe nikikwambia sijafanya. Na kama sijafanya si ni obvious? Naweza kuongea hata kama niko ndotoni, sinajua sio kweli. So it's easy, very easy to identify lies out of facts being talked by people. Rahisi kabisa.
Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kuzungumza na Askofu Bishop ama kwa lugha ya kigeni Gwajima, akiendelea kuzungumzia kile kinachojiri. Kwa kuendelea kufuatilia haya tunayoongea hapa, usiache kutuangalia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia social networks zetu zote, Instagram, Facebook tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari, lakini kuna website zetu mbili. Ya kwanza ni www.globaltvonline.co.tz au www.globalpublishers.co.tz. Okay, Askofu, tumeona kwamba pale madhabahuni wamesimama maaskofu kutoka madhehebu tofauti tofauti, lakini fikra za wengi walitegemea kwamba watakuwepo maaskofu wakubwa wenye majina makubwa kama yako. Kuna watu ambao walitegemea watamuona Askofu Mwingira pengine, Mchungaji Lusekelo, watu kama hao ambao, au Askofu Kakobe, lakini wameona watumishi wengine ambao hawana majina makubwa sana. Do you think kwamba wale maaskofu waliokuwepo leo ambao wameonyesha wako upande wako itatosha kuwafanya waumini wa madhehebu mengine kuamini na kupunguza makali kwa hizi tuhuma zinazoendelea kutrend kwa hizo video?
Kimsingi hata kama singekuwepo askofu mwenye jina dogo au jina kubwa, mimi ningeendelea. Kwa sababu by the way, nilipoitwa kumtumikia Bwana Yesu, niliitwa mimi. Na Bwana Yesu hakuniambia kwamba ili maneno ninayosema yapate endorsement lazima kuwe na maaskofu wakubwa au maaskofu wadogo. So ni nzuri tu hao waliokuja wamekuja wenyewe, hatujawaalika kwamba kuna jambo maalum. Wamesikia tu kwamba tunataka kuongea na media, basi wakaja.
Kwa hiyo ulikuwa hujawasiliana nao kabisa?
No, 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 no.
Yaani wamekuja tu moja kwa moja.
Wamekuja kama walivyokuja mwingine kwamba nataka kufafanua, na wao wakaona jambo zuri, na sisi wacha twende tuka join pamoja na mtumishi wa Mungu mwenzetu.
Kwa hiyo walikaa pale kama waumini wengine ambao walikuja kusikiliza na kubariki.
Walikaa kama maaskofu wa madhehebu yao, lakini wanajaribu sasa kufuatilia kile kilichowekwa kwenye mtandao na kile walichosikia kutoka kwangu.
Okay.
Na baada ya hapo pia wamekuja hapa ndani, tumekaa tumeongea nao, wamefuatilia feelings zao. Wengine ambao hawakufika, it was too sudden, kwa sababu nimewajulisha kwamba nitakuwa na press conference, ilikuwa saa 2:30, Nikasema nitakuwa na press conference saa 5 kamili. Kwa hiyo ilikuwa just 2 hours and a half. Hata nashangaa watu walijaa wengi, bloggers wengi na waandishi wa habari pamoja na mvua kubwa na wengine na msiba wa mzee Mengi huko kule Machame, lakini nashangaa watu zaidi ya 40 50 wako pale wanasubiri news.
Pamoja na mvua kubwa.
So
Mchungaji Lusekelo hajakupigia simu pengine kukuuliza chochote kinachoendelea?
Mchungaji Lusekelo ni mtu tunayeheshimiana, ni rafiki yangu, tunawasiliana, lakini sijawasiliana naye siku za karibuni.
Na vipi kuhusu Askofu Mwingira, ama yeye huna mawasiliano naye ya karibu?
Maaskofu hao wote tuna mawasiliano ya karibu sana, lakini nisingependa kuongea mawasiliano binafsi na watu wengine bila ruhusa za hao.
Kwa ajili ya hii issue, hii situation ambayo imeendelea.
Nimepata message kutoka kwa watu wengi tu ambao ni rafiki zangu wa karibu, lakini I wouldn't kutaka kuwa pick out, lakini nimepata messages kutoka kwa watu mbalimbali, Askofu Kakobe, wengine Askofu Gamanywa, wengine wengi tu.
Una nini cha kuambia kutokana na hili ambalo limetokea?
Mimi niseme tu kwa ajili ya mtu yeyote ambaye ana njaa ya kuwa mkubwa. If you have hunger for greatness anywhere, you must realize some facts that the more you grow bigger, you create so many enemies as well as friends. You must be able, you must have the capacity or the mandate to handle the enemies that are created out of your daily businesses. Ujue kabisa kwamba ukikuwa mkubwa kwenye eneo lolote utatengeneza maadui wengi sana, at the same time na marafiki wengi sana. Lazima uwe na uwezo wa kujua kwamba bila ya maadui huwezi kupanda kwenda juu, na bila ya marafiki huwezi kupanda kwenda juu. Tunahitaji maadui watu sharpen. Kuna mwingine anakusemea hiki na hiki anakusharpen. Kuna mwingine anakuambia hiki na hiki anakusharpen. So good news na habari njema kwa kila mtu kwamba the more you grow, kwa kadri unavyozidi kuwa mkubwa, adui watakuwepo. Ukiwa maskini, adui watakuwepo. Ukiwa hujasoma kabisa, adui watakuwepo. Ukiwa unalala njaa, adui watakuwepo. Ukiwa mbaya wa sura, adui wapo. Ukiwa mzuri sana wa sura, adui wapo. Kwa hiyo there is no way unaweza kuepuka adui wa maisha. Cha msingi, watendee adui iwapasavyo, ili wanapokuja kwako mara nyingine wafikirie mara mbili kabla hawajakufikia.
Okay, mtazamaji wa Global TV, ilikuwa ni exclusive interview na Bishop Gwajima. Mtazamaji wa Global TV, siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Tumejitahidi kadiri tuwezavyo na tumefanikisha exclusive hii. Mimi naitwa Catherine Kahambi, they call me CK, I'm a classic journalist. Nyuma kamera ikiwa na Kamonga pamoja na Johnson.
Naitwa Umesalama, ni mfamasia wa kampuni ya Bingwa Laboratories, wazalishaji wa bidhaa za usafi za Emina ambazo zinatumika majumbani, hospitalini, viwandani na ofisini na zimethibitishwa na TBS na TFDA. Bidhaa zetu zinazingatia ubora wa hali ya juu na kutengenezwa katika teknolojia ya kisasa. Bidhaa zetu zinapatikana kwa ujazo mbalimbali kuanzia mililita 50 hadi lita 20 na ni za bei nafuu kwa watumiaji wote.
Emina, usafi ni afya.